Ni muda sasa tangu alipokosekana dimbani Miraji Athumani almaarufu kama Sheva, miongoni mwa washambuliaji pia wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambako tangu kukosekana kwake pia mashabiki wamekuwa pia wakimisi, ikiwa ni pamoja na majeraha aliyoyapata kama sehemu pia ya kukumbuka kila alichokifanya katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa muda mchache aliocheza, ikiwa ni kama mchezaji pia aliyekuwa super sub. Mara tu alipokuwa akipata nafasi ya kuweza kuingia alikuwa akifanya maajabu na paka anaondoka. Kwenye michezo 28 walicheza Simba, yeye amecheza michezo yake takribani 9, kitu ambacho pia kimemfanya kuwa na mabao takriban 6 ambayo ameweza kuyafunga, lakini pia ametoa assist moja, huku pia akisababisha penalti mbili zilizofungwa na Meddie Kagere. Ametoa tahadhari pia kwa makipa na mabeki wa timu hizo, timu za Ligi Kuu Tanzania Bara hapa nchini, kuwa ataendelea na makali yake ya kufumania nyavu pale ligi itakapoendelea mara baada ya serikali kuweza kutangaza kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Paul Magufuli taa ya kijani, kama ambavyo John Martin aliya kutueleza ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameonyesha ama amefungulia ligi dunia na mambo sasa nadhani yataendelea kama ambavyo yalikuwa yamepangwa na kadiri ambavyo ratiba zilikuanza kumalizia, na sasa hivi tunasubiri kushuhudia shirikisho la soka pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo nchini wenyewe watakuwa na mustakabali gani, mipango gani wataweka kushirikiana pia na Wizara ya Afya kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza, wakae waone njia gani itakuwa rahisi ya kuweza kucheza michezo hiyo bila ya kuathiri mambo mengine. Lakini nyota huyo wa Simba ambaye hajaonekana uwanjani tangu Disemba mwaka jana baada ya kupata majeraha ya kifundo yaliyomweka nje kwa miezi takriban 5 sasa, ingawa siku za hivi karibuni ameanza mazoezi mara baada ya kupona moja kwa moja maumivu hayo. Miraji Athumani ambaye alisajiliwa na Simba kabla ya msimu huu kuanza akitokea Lipuli amesema kuwa pindi ligi itakaporejea, nazungumzia Juni 1, naamini atakuwa sawa na makali yake atarudi vile vile. Kwa muda mwingi anasema nimekuwa nje ya uwanja kutokana na kuwa na majeraha, naendelea vizuri na sasa nina imani ligi itakaporejea Juni nitakuwa fiti zaidi. Kocha Sven Vandenbroeck amekuwa akinipa mazoezi ya binafsi ili niwe fiti zaidi, amesema Miraji Athumani wakati akieleza swala hilo. Nyota huyo ni miongoni mwa kundi kubwa la wachezaji wa timu hiyo la timu mbalimbali pia ambao siku za hivi karibuni wamekuwa wakifanya mazoezi katika ufuko wa Coco Beach jijini Dar es Salaam, hapa katika jiji la Raha, ambako kumekuwemo na kundi kubwa la wachezaji ambao wanaunganika kuweza kufanya mazoezi ya pamoja walau kuweza kupata ile steam ama mwendelezo wa kufahamu ni mazoezi ya soka. Katika mazoezi yanayofanyika, Miraji Athumani na nyota wenzake wa Simba Pascal Serge Wawa ndio walikuwa wakiongoza mazoezi hayo kwa kuangalia pia kwa kuelekeza wenzao namna ya kufanya na kushiriki programu kadhaa za kujiweka fiti ufukweni hapo. Asilimia kubwa ya mazoezi yaliyokuwa yakifanyika ni kukimbia pamoja na kuruka kwa wachezaji hao ambao walikuwa zaidi ya 10 kabla ya kupata majeruhi hayo. Miraji alikuwa amefungia Simba mabao 6 kama nilivyokuambia, huku akipiga pasi mbili, nilikwambia moja mbili za mabao, anazungumzia assist, lakini pia akisababisha penalty ama akichezewa madhambi katika eneo la 18 na kuwa moja kati ya wachezaji pia aliyomtengenezea Meddie Kagere kwenye idadi ya mabao yale alionao Kagere 19, yeye mawili ya penalti ambayo ameyafunga, yeye ndiye aliyechezewa rafu na ni miongoni mwa matukio pia ambayo alimkuta, na kama angelipata nafasi basi huenda angeweza kufunga na kuongeza idadi ya mabao ama magoli katika ile idadi ambayo yamekuwa mmojawapo ya kitu kikubwa zaidi kwenye hili, na uwezekano mkubwa pia wa yeye kurejea huko wazi tayari, kwa sababu ameshakwisha kuthibitisha kuhusiana na afya yake kwa mujibu wa daktari ambaye anamhudumia Miraji Athumani na mengine mbali mbali. Huyu ni Miraji Athumani akieleza hali halisi pia mara baada pia kueleza hali yake, historia na mengine mbalimbali. Tulikuwa kidogo tunazungumza naye na alizungumza moja kwa moja. Moja kati ya kauli yake kubwa ilikuwa ni hii hapa mara baada ya kumuuliza masuala kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na lini atarejea, je, yuko fiti?
Kusema kweli kitu ambacho kilichonifanya hadi nifurahie Simba na hadi leo nafurahi kucheza Simba ni mechi yangu ya kwanza kuanza kucheza, ilikuwa ile ya Simba Day ile ndio mechi yangu ya kwanza kucheza Simba ile.
Tulicheza na nani wale? Tulicheza nao mechi ya kwanza ile.
Power Dynamo.
Wale. Ndio yani pale nikajiona kwamba kweli mimi mchezaji wa Simba na nafaa kucheza Simba. Ambayo nafanya Simba, Simba B au Simba kubwa?
Yote yote, yani toka Simba B mpaka kwa wakubwa.
Kumbu kumbu ambayo nayo katika Simba ni medali ya Super 8. Nakumbuka kipindi hicho tupo Simba B tulicheza mashindano haya. Tulicheza na timu kubwa kabisa. Lakini cha kushukuru Mungu tuliibuka na ushindi. Kuna timu zilikuwa kama Azam, tuliifunga Azam, tukaifunga Mtibwa mpaka tukachukua ubingwa. Hii ndio kumbukumbu ambayo naikumbuka mpaka leo.
Hiyo ni medali ya Super 8 ambapo katika benchi mlikuwa mnaongozwa na
Super 8 Selemani Matola. Goli langu bora ni la Mtibwa Sugar. Zidi ya Mtibwa Sugar, Simba na Mtibwa Sugar. Niliingia sabu, nakumbuka niliingia sabu kama dakika 60 70 hivi. Niliingia sabu na nikafunga goli la pili la ushindi. Lile ndo goli bora langu. Pona tayari. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimepona. Sasa hivi nimeshaanza mazoezi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri. Afya njema, niwe kama zamani. Nitaendelea kufanya vizuri. Naamini nitaendelea kufanya vizuri katika maisha yangu ya mpira kwa sababu mpira ndio nimechagua uwe maisha yangu, kwa hiyo tazidi kuongeza nguvu katika maisha yangu ya mpira. Ugumu upo kwa sababu mimi ni mchezaji natamani kucheza mpira. Yaani kama ningekuwa siumwi naamini ningefika mbali sana zaidi ya pale nilipoishia. Lakini ndio hivyo, ugumu upo. Huwa nikiangalia mechi za washikaji wenzangu, wachezaji wenzangu wa Simba, huwa na miss kucheza, ila ndio hivyo nimeumia. Kwa hiyo nabaki tu kuugumia moyoni kwamba da, nimeumia mimi nitacheza lini. Lakini na imani ugumu upo katika kuangalia wenzio wanacheza uwanjani, alafu wewe hauchezi mpira, upo nje tu. Hilo ndio ugumu kwangu. Natamani lakini ndio hivyo, nashindwa.
kutoka Twitter
Mchezaji wa Tottenham anaitwa Son, jina la kwanza ile sijui, lakini Son, anaitwa Son. Anavaa namba 7 hivi wa Tottenham yule.
Sando, mchezaji wako bora.
Mimi napenda muziki. Napenda sana muziki. Kusikiliza, kucheza napenda.
Ndio maana Fraga kumbe anataka sana ukirudi umfundishe muziki eh. Kwa hiyo Fraga kumbe ameonyesha ajua wapi anampeleka ile swala.
Namfundishaga, sijui mwenyewe anajua wapi anafanyaga. Sasa mimi sijaoa bwana ndugu yangu. Sijaoa tu, ila nina mchumba. Yupo na tunawasiliana na tuna group letu kabisa la Simba B wale wa zamani waliocheza.
Na mnawasiliana vizuri, mnaongea.
Tuna group letu, kwa hiyo kama ligi kama hivi inaisha, huwa tunaongea, tunasalimiana, tunabadilishana mawazo, bwana vipi hivi na hivi na hivi na hivi. Miaka 26. Kusema kweli timu nyingi nimepitia, lakini timu ya Lipuli ya Iringa imenifanya maisha yangu kidogo yamebadilika kusema kweli. Kwa sababu nimecheza Lipuli, niseme yani nimecheza Lipuli kwa msimu wangu mzuri na wenye mafanikio, Lipuli FC. Mchezaji wa kwanza Ibrahim Ajibu, mshikaji wangu, kwanza mshikaji wangu sana. Ukiachana na mambo yake anajua mpira sijui nini, lakini ni mshikaji wangu sana. Kwa hiyo mchezaji wangu wa kwanza ndio Ibrahim Ajibu. Mchezaji wangu wa pili Shabalala. Soka kwa sababu nacheza naye au vipi, hamna. Toka kitambo nilikuwa namkubali Shabalala. Mchezaji wa tatu anaitwa Hassan Isiaka. Alikuwa anacheza Simba lakini sasa hivi anacheza Kagera Sugar. Ukiacha na ushikaji pembeni, yani hao ndo nilikuwa na enjoy nikicheza nao huko Simba B, timu kubwa, nilikuwa na enjoy yani kucheza nao. Yani ningekuwa kocha na mimi ningefeli kidogo, lakini ngoja nitaje. Golikipa wangu Aishi Manula. Namba 2 nampanga Shomari Kapombe. Namba 3 Shabalala. Namba 4 Erasto Nyoni. Namba 5 Agrey Morris. Namba 6 Jonas Mkude. Namba 7 Deo Kanda. Namba 8 Chama. Namba 9 Meddie Kagere. Namba 10 Ibrahim Ajibu. 11 mwenyewe. Au ni mpange 11 mwenyewe nataka kucheza mpira.
Hapa nataka
11 mwenyewe. Kocha Selemani Matola.
Salum Matola.
Kwamba ugonjwa wa corona upo kweli dunia nzima, hili ni janga la dunia nzima. Kwa hiyo kama tunavyoelekezwa na madaktari na rais wetu wanavyotuelekeza kwamba unatakiwa kila saa unanawa mikono yako na sabuni, usipendelee kujishika mdomoni, machoni, puani, ili tuweze kujikinga na gonjwa hili la dunia. Kwa ngumu kwa mimi mwenyewe kwanza, kwa sababu ile ilikuwa mechi kubwa, yani sijatarajia kama nitacheza afu na performance yangu itakuwa kubwa vile.
Au hawakutarajia hata ile performance hiyo.
Sijategemea kabisa.
Jenny underscore
Mtihani.
tamu hilo.
Swali tamu sema da. Ndio hivyo, unajua. Ujue Simba timu kubwa. Simba timu kubwa, alafu Simba so mimi tu, hata ikiwa kama wewe au mtu mwingine, siku unaambiwa unaenda kusajiliwa Simba, lazima kidogo kuna hali fulani itakujia. Kwa hiyo mimi siku ile naambiwa bwana, unabidi uje sehemu tuje kuongea sisi na wewe ili usaini mkataba tuelewane hapo hapo. Nikamwambia sawa, haina shida. Lakini mimi nilienda na brother yangu ambaye ni manager yangu, nikaenda naye. Kwenda naye pale tumeongea fresh, mambo yamemalizika. Lakini sasa brother yangu yeye hakujua kwamba Simba ina utaratibu kwamba mpaka saa 7 mchana ndo wanatangazwa wachezaji. Sasa brother yangu yeye hajajua kwa sababu brother yangu ana password zangu za Instagram. Kwa hiyo akapost ile picha. Kwa hiyo brother yangu ndo alipost ile picha, sio mimi. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa na hamu ya kupost ile picha kwa sababu nilikuwa naona mbona saa 7 nyingi zinapita, mimi sijapostiwa. Kwa hiyo lakini mimi sijaposti mimi, aliposti brother. Mimi kwanza nilianza katika timu moja inaitwa Sifa United pale Manzese Tip Top, ambayo timu hiyo ilikuwa inafundishwa na Hasani Pazi. Ndo alikuwa aligundua kipaji changu kwanza, alionifundisha pale. Baada ya hapo nikaenda timu moja inaitwa Soka Ranger. Soka Ranger nikacheza cheza, nilipotoka Soka Ranger nikarudi timu yangu tena Sifa United mtaani hivyo hivyo. Yaani nilikuwa na kama ndondo naenda Soka Ranger narudi kwangu Sifa United. Kwa hiyo nilipotoka Soka Ranger tena nikarudi tena Sifa United, ndio nikapata bahati ya kwenda Copa Coca-Cola. Nilifika Copa Coca-Cola nikachaguliwa na Simba B. Nikaanza Simba B. Kwanza Simba B nikapandishwa timu kubwa, nikaondoka nikaenda Africa Lyon. Nikaenda Mwadui, nikaenda Toto, nikaenda Lipuli, mpaka sasa hivi nacheza Simba. Sasa nilikuwa nacheza Lipuli. Nakumbuka tulikuwa tunatoka Musoma tunaenda Lindi kwenda kucheza mashindano yale FA Cup yale ya Azam yale. Wakati tupo njiani kule ndo meneja yangu akaniambia kwamba umechaguliwa kwenye timu ya taifa. Sijaamini. Alafu kwanza watu walichaguliwa wengi, nakumbuka kipindi tulikuwa tunaenda Misri ile. Watu walichaguliwa wengi. Na mimi nikamwambia kweli na mimi jamani, nikanarudia mara mbili mbili kwenye page ile, jamani kweli ni jina langu Miraji Athumani ndo mimi au wamekosea jina?
Ukawa mwenyewe bado yani
Ni yani nikasiamini mwenyewe yani kama mimi ndo nimechaguliwa timu ya taifa au vipi? Kwa sababu nilikuwa nacheza Lipuli. Nikaitwa timu ya taifa.
chini ya Monique ilikuwa.
Sijaamini chini ya Munike, mwalimu Munike.
Okay, ulivyofika kambini sasa Taifa Stars, mazingira yalikuwaje? Ulionaje ile mnaenda mazoezi ya Monique ndo mwalimu, wewe mwenyewe ulikuwa unajisikiaje yani?
Kwanza siku ya kwanza nafika kambini kuona wachezaji, kwa sababu sawa kuna wachezaji nilikuwa nawajua, lakini nilivyo unakutana nao timu ya taifa ni the way walivyo, yani unahisi da kweli mimi nitaweza kucheza nao kweli hao. Lakini nilivyokaa siku ya kwanza, siku ya pili nilivyoenda mazoezini nikazoea hali, nikamzoea mwalimu kwa sababu mwalimu mwenyewe alitokea kunipenda, kwa hiyo nikamzoea faster. Sijapata ugumu sana, lakini niliogopa sana siku ya kwanza naenda camp timu ya taifa. Mimi napenda wali njegere na kuku. Ila kupika yenyewe hivyo siwezi, lakini wali njegere na kuku ndo napenda kula.
Ndio chakula chako bora kabisa.
Nakipenda sana. Napenda kwa muda wenu ambao mliokuwa wote kuniuliza maswali, changamoto za maisha, changamoto za mpira. Kikubwa unachotakiwa ni kufuata masharti ambayo tumeambiwa na shirika letu la Tutulie Nyumbani, tusizurure ovyo, tuepushe misongamano ya watu, Tuepushe kugusana na watu mara kwa mara. Unawe mikono yako mara kwa mara, usipende kushika mdomo, pua, macho. Epuka corona, inaua.